Mada yetu kubwa leo ni hali ya usafiri kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi ndiye mgeni wetu usiku huu, Mwita Waitara, kuzungumza hali ya usafiri kwa ujumla kuelekea Christmas na mwaka mpya. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri katika studio zetu za TBC Aridhio usiku huu. Tafadhali karibu sana, na naona mambo yako ni mazuri kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Habari za usiku?
Habari za usiku ni njema.
Naam, naona mambo ni mazuri, lakini pengine tuanze kuzungumza kuhusu ziara yako ya juzi juzi tu hivi katika kituo kikuu cha mabasi cha Mbezi jijini Dar es Salaam cha Magufuli. Ulibaini nini ulipokwenda pale?
Ya, kwanza nashukuru kupata nafasi kuja hapa TBC Aridhio kuzungumza na Watanzania. Na ni kweli kwamba juzi nilipata fursa ya kufanya ziara ya kushtukiza kule kituo cha Magufuli pale Mbezi. Na yenyewe ilitokea kwa sababu nilisikia minong'ono ya abiria wakilalamika ulanguzi wa tiketi, bei ambayo sio sawa sawa, na wengine wakanipigia simu wakiuliza kwamba kwani nimepandisha nauli? Sema hapana, tukupandisha nauli. Kwa hiyo nikasema niende mwenyewe nishuhudie hali halisi ikoje kule kwenye eneo la tukio. Kweli nikafika nikakuta baadhi ya magari wanakata tiketi vizuri kwa nauli ambayo tumekubaliana hawajapandisha. Lakini magari mengine nikakuta mwananchi anatoa fedha kiasi kadhaa, halafu kinachoandikwa kwenye tiketi ni kiasi. Na niliamua tu kwamba niingie kwenye gari moja wapo nikaomba hivyo naomba tiketi, nikamwomba tu abiria, naomba tiketi yako, kaonyesha. Ilikuwa gari natoka Mbezi kwenda Iringa kama nakumbuka vizuri. Nauli ambayo tumekubaliana kutoka Mbezi kwa maana Dar es Salaam hapo kwenda Iringa ni shilingi 26,000. Lakini wanachukua shilingi 26,000 hiyo kama ndo maximum price ya fare ile ya magari, lakini kwenye tiketi anaandika shilingi 22,000. Sasa kwa nini uchukue 26 ya mtu alafu andike 22,000? Kwa nini usiandike ambayo amechukua? Maana yake ni kwamba abiria ukitoa fedha akaandika pungufu, ikitokea basi kwa mfano imeharibika completely na safari, unataka kuwa refunded kwamba kurudishiwa ile fedha, ina maana atakachofanya atarudisha fedha ambayo imeandikwa kwenye tiketi. Kwa hiyo kimsingi utakuwa umeibiwa. Lakini kwa nikajaribu nikatoka magari mengine nikakuta pia hiyo hali pia. Kwa hiyo ni kama ndo mtindo wa pale. Na nikakuta mtu wale wanaita mna mahakala wale wana tiketi amekosa tu mkononi. Ukienda kule kwenye ofisi zao wanakuambia kwamba magari yamejaa. Lakini pale mtaani akiona gari anakaribia kuondoka saa 12 kasoro, anakuambia tiketi ipo na bei ni hii. Sasa
Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa baada ya kubaini hayo, ni kwa namna gani mnasimamia ili abiria wanaokwenda maeneo mbalimbali wasipate kadhia hii?
Kwanza usafiri wa mabasi haya tunayo sheria. Na kwenye sheria tuna kanuni za mwaka 2020 tarehe 7 mwezi 2 Mheshimiwa Waziri alisaini hizo kanuni. Kanuni ya 30 inasema ni marufuku kutoza nauli ambayo mamlaka tukukubaliana. Kabla ya kupandisha nauli huwa wadau wa usafirishaji tunakutana. Kwa maana LATRA kama mdhibiti, TABOA kama wasafirishaji, serikali, mwanasheria mkuu wa serikali, Wizara ya Fedha, sisi Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ambayo ina dhamana na kazi hiyo tunakutana. Kwa hiyo kwenye kanuni ya 30 inapiga marufuku. Lakini kanuni pia ya 40 na ya 2(1) inaonyesha kwamba ukivunja kanuni hizo kuna adhabu, na adhabu inatajwa. Unaweza ukimkuta kwa mfano huyu mwenye gari ametoza nauli kubwa kinyume na makubaliano na mamlaka haijakubaliana kupandisha nauli, anaweza akapigwa faini ya chini kabisa ni 200,000, isiyozidi 500,000, lakini anaweza akafanya akafungwa, akapelekwa mahakamani akafungwa kifungo cha mwaka mmoja kisichozidi miaka 2 au vyote vili kwa pamoja. Kwa hiyo kanuni ipo. Lakini vile vile kwa nilipogundua kwamba kuna shida, tumeelekeza watu wa LATRA kwamba kwa kuwa kila mkoa kuna watu wanaitwa mfawidhi wa LATRA. Kila mkoa LATRA ipo inasimamia na kudhibiti usafirishaji. Na kwa juzi nilipoenda nikatoa namba yangu ya simu, huwezi kuamini, nimepigiwa simu masaa yote na wananchi wanalalamika sana. Na hata hapo Mbezi kwenyewe tabia kumbe haijakoma. Wengine wanaambia kwamba sisi hatuwezi kulazimishwa na nini na mwenye, kwa sababu watu wanataka kusafiri. Ukifika pale sehemu ambayo ilikuwa inaenda kwa nauli ya shilingi 40,000 mpaka 50, sasa hivi wanalipa 80 mpaka 90.
Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, vipi kuhusu ule mfumo wa kielektroniki ambao ungeonekana kuwa kama suluhu ya kadhia hii? Umeishia wapi na wenyewe ama mpango ukoje?
Ya, na hiki ni kitu ambacho kimsingi kimetajwa pia kwenye kanuni ya 4(1) kifungu kidogo cha C sehemu ya pili kwamba tutakuwa na mfumo wa elektroniki yanayoita e-ticketing au tiketi mtandao. Hili jambo tulilianzisha, lilianza kufanya kazi na hata hapo Mbezi kuna baadhi ya magari wanatumia mfumo na hakuna shida.
Na kwenye mfumo ule kwa una faida kwa sababu ukiingia wewe unaweza ukawa unataka kusafiri kesho, unaingia kwenye mtandao, unaangalia aina ya magari, unachagua tu mwenyewe luxury, semi luxury au gari ya kawaida, unachagua gari, unachagua mpaka siti, alafu unakata kwenye simu. Kwa ukienda pale Mbezi ni kuingia kwenye gari, hakuna mgogoro. Na hauwezi kupandisha bei kwa sababu tiketi ile haiwezi kutoka kama ataingiza figure ambazo hatukukubaliana. Sasa mfumo ulianza kufanya kazi, lakini ukawa na malalamiko. Moja, ikaonekana kwamba kulikuwa na masharti ya kuruka float, yani kwamba ile posti ili ifanye kazi, kama utakuwa gari inabeba abiria 60 utajaza fedha sawa sawa na abiria 60 ndio uweze kuoperate. Ikaonekana kuna shida, unamlazimisha mtumiaji mwenye gari awe na faida mara, yani awe na mtaji mara mbili kufanya kazi. Lakini la pili ikawa ni shida ya mtandao, kwamba unaweza ukata tiketi ndio katika ya mji hapa, je, inapokuwa njiani hapo kukuta abiria na mtandao hausomi anafanyaje? Na mengine ambayo lalamikia pia matozo mbalimbali yaliko pale LATRA na pia na NIDC ambayo ni unasimamia mfumo wa kimtandao. Kwa hiyo juzi nilipokuja pale jana yake tulikuwa nimeenda kupokea taarifa ya tiketi mtandao ambayo baada ya watu wa TABOA kwa maana wasafirishaji kulalamika, katibu mkuu uchukuzi aliunda timu ya wataalamu ambao na wenyewe TABOA kama wasafirishaji na wadau muhimu walikuwepo, wakatoa maoni, wakatoa mapendekezo yao. Kwa hiyo tumekubaliana kwa kweli mwakani baada ya kufanyia kazi baadhi ya changamoto hizo zingine, hata kama zitaendelea kubaki, tutaendelea kuzifanyia kazi wakati mfumo unafanya kazi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba mwakani tutazindua mfumo huu, na kwa kweli utakuwa sehemu kubwa, hata kama shida haitaisha, lakini kwa sehemu kubwa tutatibu tatizo ambalo linafanyika na pale Mbezi. Watu kata tiketi mkononi, ambapo kwa kweli kuna mwingine amesema nimelipa fedha nyingi, ameandika kidogo. Lakini unakuta amepewa tiketi anasema ni wakala, hakuna namba ya gari, hakuna namba ya simu, hakuna jina la mtu. Hata akipoteza mzigo huwezi kudai. Gari ikipata ajali huwezi kujua kwamba gari ilikuwa na kina nani mle. Kwa hiyo kuna shida. Hiyo yote yatapata majibu tukianza mfumo mwakani.
Kwa hiyo abiria nao wana nafasi yao. Sasa pengine Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna baadhi ya kampuni za mabasi ambazo zinakatisha tiketi ya abiria wake maeneo ya Shekilango jijini Dar es Salaam, na tunafahamu kwamba kituo kikubwa ni kituo cha Magufuli Mbezi.
Wana nafasi kubwa sana.
Ina maana wanapaswa kupita Mbezi kabla ya kuendelea na safari zao, lakini kumekuwa kuna malalamiko kutoka kwa abiria kwamba yale mabasi yakianzia Shekilango yanapita hii barabara ya Bagamoyo mathalan, yanakwenda moja kwa moja na hayapiti Mbezi. Kwa hiyo kuna baadhi ya abiria wanakabiliana na changamoto. Hili nalo mnalitazama vipi kama mamlaka?
Ni kweli hata nilipokutoka pale Mbezi, nilipotoa namba yangu ya simu niliambiwa kwamba kuna gari ipo pale Shekilango na unapewa masharti kwamba hata kama sio kama inaenda tu mbali, hata inayotoka hapa kwenda Morogoro hapo nauli yetu shilingi 18,000, lakini umepandisha mpaka shilingi 25,000. Walikuwa wanawaambia ingia humu, gari la kwenda Morogoro. Ukiingia anakuambia kwanza, akwambia hapa nje kabla kupanda kwenye gari kwamba ni shilingi 22,000. Ukiingia pale anakuambia shilingi 25,000. Na kama hutoi, na watu kweli wameshushwa jana kwenye magari, nina taarifa hapa nazifanya kazi. Maelekezo ni kwamba kituo tulichokubaliana kisheria ni kituo cha Mbezi, kwa sababu kule pia kuna tozo mbalimbali za manispaa hizi ambazo wanapaswa kuchangia. Lakini kule Mbezi kuna askari wetu wanakagua magari, kila gari linakaguliwa kabla ya kutoka mle ndani. Kama itakuwa na shida, basi gari hiyo haiwezi kuruhusiwa kuendelea na safari. Kwa kama kuna mtu anakatisha, hata kama ni Shekilango popote pale, ni kinyume na utaratibu. Na kwa sababu tumeomba pia kwamba LATRA wafanye kazi yao, lakini kazi pia haiwezi kuwa ya LATRA. Hata kwa barabarani hawa wanalalamika wameongezwa tiketi hiyo, wameanzia barabarani, na maskini wetu pia wanawaona wanapokuwa wanakagua spidi ya gari. Haidhuru akapanda kwenye gari akaomba tu tiketi kama sampling tu, unakuta ile shida inapatikana. Lakini akipata hiyo kama kuna mtu anaweka gari barabarani nje na utaratibu, aweze kuchukuliwa hatua. Tumeelekeza na haya mazungumzo ya juzi Mbezi na hapa, haya ni maelekezo ya nchi nzima, sio maelekezo ya kutoka Dar es Salaam kwa sehemu nyingine. Kama kuna mtu yuko Mbeya, yuko Arusha, yuko Mwanza, yuko Musoma, yupo Nachingwea, yuko Mbagala kwenye kuna malalamiko sana, nauli haijapandishwa. Na leseni tuliyotoa sisi hatukutoa leseni ya msimu kwamba hii leseni ni wakati wa kawaida, ikifika wakati wa Christmas au mwaka mpya unaibadilisha. Hapana, kiwango tulichokubali ni hicho. Kama kuna mapungufu huku utaratibu wa kisheria na taratibu, wataleta maoni, mapendekezo, tutakutana wadau, tutaangalia kama kuna haja ya kupandisha nauli. Kwa sasa mtu yote ambaye anatumia njia za panya kupaki ili apakie abiria ni kosa. Mtu yote ambaye anaingia pale Mbezi anaandika nauli tofauti na ambayo amepokea ni kosa.
Mtu yote ambaye anashusha abiria kwenye magari yake kwa sababu abiria amekataa kulipa nauli ambayo sio halali ni kosa, na nitaomba haraka. Na mimi naelekeza hapa kwamba kwa kuwa sheria na kanuni inaturuhusu kutoza 200,000 kwa kipindi hiki. Maana tunasema sisi serikali hatuna magari, hatuwezi kuwapangia nauli, tumepangiana, ndio maana wanafuata sheria. Na sisi ni wasimamizi.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kwa naomba hili wadau wote kwa kweli tusaidiane, na wananchi niwaombe sana. Nimeingia kwenye gari moja wapo, nimeambiwa gari hii wamekatisha ni hapa Mbezi kwenda Moshi, walikuwa wanalipa shilingi mpaka shilingi 70,000. Lakini kwenye tiketi imeandikwa shilingi 31,500. Nilipoingia waliwaambia mkimwambia naibu waziri atatupiga faini na gari haitaendelea. Kwa wananchi wakaamua kukaa kimya, gari ikaendelea. Kwa hiyo tuombe pia watoe ushirikiano. Hata kama gari itachelewa, lakini kupata shida kwa muda mfupi kutafanya watu wengi sana wanaosafiri wapate haki yao.
Nakushukuru sana wanaosafiri wapate haki yao. Mheshimiwa Naibu Waziri, shukrani kwa kushiriki nasi katika TBC Ardhi usiku wa leo.
Asante sana.